من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Bado tuko pale pale kwenye tafsiri ya Qur'an. Sura yetu ni ile ile Baqara aya 152, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Tunaingia sehemu ya 12 la shukuru, darasa la shukuru, kitengo kinachosema hiswa fawaidu shukuri. Fawaidu shukuri, faida za kushukuru. Faida ya kushukuru. Faida ya kwanza, yamlau na yamlau almizana, almizana. Yamlaul mizana, inajaza mizani ya anayeshukuru. Yamlaul mizana, inajaza mizani ya mwenye kushukuru. Kuna tofauti ya madhambi na thawabu. Ukifanya dhambi haijazi mizani, bali inapunguza mizani, lakini thawabu inajaza. Ndiyo maana wa amma man thaqulati mawazinu fahuwa fi ishati radhiya. Halafu
وأما من خف
wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Iko hivyo. Kwa hiyo kushukuru Mwenyezi Mungu kunamjazia mtu mizani yake kiyama. Unaona ni ibada nyepesi, lakini na malipo mengi. Na yapo mambo binadamu akiyafanya mizani yake inakuwa nzito, inapata uzito. Ni kama haya maneno tunayoyaimba kwenye tarawehe, hizi nyimbo za kwenye tarawehe, kalimatani khafifatani ala lisani habibatani inda rahman thaqilatani fil mizani. Mtume swalla sallam anasema yako maneno mawili ni mepesi sana kwenye ulimi kuyatamka, mepesi kuyatamka. Habibatani inda rahmani, yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anayapenda. Lakini pia thaqilatani fil mizani, ni mazito sana kwenye mzani wa mtu siku ya Kiyama Akasema maneno yenyewe ni subhanallahi subhanallahi. Akasema anacheza, hao watu wanacheza, waimba kwaya pale, ni sawa hiyo. Inaonekana watu wako wanaimba kwaya pale. Na katika uradi wa mtu wa siku, kwenye uradi wako wa kila siku, kuna nyiradi ambazo hupaswi kuziacha. Kuna nyiradi usiziache kwa kila siku na uziwekee idadi. Istighfar, tahlil, salatu ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walbaqiyatu salihatu, na hii hizo usizikose. Baqiyatu salihatu zinajulikana? Hajulikani. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwata, usiziache. Kwa hiyo huwa tunaimba hiyo subhanallah bihamdihi subhanallah, kama kucheza hivi. Tunaendelea na kujaza mizani kuwa mizito ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tulizungumza siku ya Ijumaa kwamba mu'min anatakiwa kuishi wapi, na mu'min anatakiwa kuishi wapi? Naam, baina al-khawfi war-raja. Unapotakiwa kuishi sio kilima hewa, sio Igombe, sio Luchelele. Unatakiwa kuishi baina al-khawfi war-raja. Al-mu'minu yaishu baina al-khawfi war-rajai. Hapo ndipo muumini huwa anaishi. Unatakiwa kuishi kati ya hofu na kutegemea. Kila wakati lazima uwe una hofu. Kila wakati lazima uwe una hofu. Na ndiyo maana waumini wa kweli wanapokufa, wale malaika huja wakateremka wakawaambia alla takhafu, kwa sababu ndipo walipokuwa wanaishi hapo. Ndipo walipokuwa wanaishi hapo. Lazima uishi na hofu wakati wote mpaka unaingia kaburini. Kwa nini? Unaweza ukafanya matendo mema mengi kiyama duniani, mengi, ukatoa zaka kila mwaka, ukaenda kuhiji kila mwaka, ukafunga, ukafanya na ibada zako zote zikaswihi, zote zikaswihi, lakini kiyama ukajikuta ni muflisi.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Hapo ndipo mtu huwa anaishi hapo. Useme tu somo yangu imekubaliwa, lakini kumbe kuna mtu unamtendea kule, kuna mtu unamfanyia. So sasa nishasema atakuja mtu na mamifuko ya thawabu siku ya kiyama, lakini kadeshata mahadha, alimtukana huyu, wakadhafa hadha, akampiga huyu, wa akala mala hadha, akala mali ya huyu. Ngumu hiyo. Kwa zinachukuliwa au alikutukana yeye. Hakuna malipo kule zaidi ya thawabu na dhambi. Zimekwenda zimekwisha zote. Unachukuliwa madhambi unapewa. Sasa lazima kila wakati ni kuishi. Amali imekubaliwa, lakini je, kiyama hakuna mtu mwenye kuzichukua za kwangu kule? Kwa ni lazima tuhakikishe tunafanya mambo ambayo yatafanya mizani ziwe ni nzito, kwamba hata kama watu watachukua, lakini bado utabakiza. Moja ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya pili, ijtinabu alkufri Ijtinabu al-kufri. Faida ya pili ni kujiepusha na ukafiri. Kujiepusha na ukafiri. Na sisi karibuni wengi ni makafiri, ambao sio makafiri ni wachache. Hatuzungumzii ule ukafiri wa kutoka nje. Tukifika kwenye hiyo aya, tukifika kwenye kitengo hicho, wala takfurun, sisi wengi ni makafiri hata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Futari futari hizi futari futari hizi zinatukufurisha. Kwa vipi? Wako watu wanaalikwa kwenda kufutari hali ya kuwa sio wastahiki wa kufutarishwa. Sheikh Ahmad yupo hapo? Wako watu wanaalikwa kwenda kufuturishwa na watu hali ya kuwa hao wanaofuturishwa sio wastahiki. Ukila haki ambayo sio haki yako ni ukafiri. Ndio maana unaona pale wala takfurun, Mwenyezi Mungu kwanza la takfuruni wadhkuruni washkuruni. Ameiweka yule ukafiri mwisho kwa sababu ile inaweza ikaangusha dhikri zako zote zikaanguka na shukurani zako zikaanguka kwa kufuru. Sasa kushukuru kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kuna muepusha mtu na kuingia katika ukafiri. Faida yake kumshukuru Mwenyezi Mungu huwa kuna mkinga mtu kuingia kwenye ukafiri. Mtu anakuja kukualika futari, muulize. Tusiende kufuturu kwa lebo na kwenda kwenye futari kwa sababu wewe ni shekhe wa mkoa, unakwenda kwenye futari kwa sababu wewe ni imamu, hali ya kuwa wako maamuma wako ambao ndio wenye stahili kufanyaje, wenye stahili kufanyaje, kufuturishwa. Ukaenda wewe ukala ile haki, umekula hali sio ya kwako, umekula haki sio kwa kwako. Ninaeleweka au sieleweki? Ndio ile tulizungumza jana. Ukitaka kuingia katika shukurani lazima uangalie walio chini. Sasa kuna futari moja nimekuja kuitwa, itakuwa siku ya Jumanne, lakini futari hiyo kwa sababu inafanyika haulu. Sasa kwa sababu yule mtu alikuwa ni mtu wa chama fulani, wamealikwa na wanachama wa chama hicho, hata kama sio wa Kiislamu, kuja kufutari. Unaona balaa hilo. Hatuwezi kuacha wanachama bwana, huyu alikuwa ni mwanachama bwana. Watatuelewaje? Atakhshawna nasa fallahu haqa takhshaw. Natanguliza kuogopa watu bana bila kutanguliza kuogopa Mungu. Jamani, haya masomo tuyasome kwa kutulia. Si mambo ya kurupuka shekhe. Lazima uangalie. Ndio maana sisi ukitufuata wengine tunakupiga maswali na ikiwezekana kwambia nipe hela yangu nitie mfukoni. Huenda mimi nikachukua 3,000 4,000 na mimi nikampa mwenzangu tukagawana. Lakini kienda kufutari pia tunagawanaje? Tuangalie. Usichukue haki sio ya kuwa ya kwako. Araaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yadur falyatim. Alafu sieti alafu eti ni wale tu wenye mapesa. Wewe pia kiongozi, usichukue haki ya mtu. Mwambie mtu bwana, hii umenipa mimi hela, lakini kuna watu ambao wana haki zaidi. Au chukua mpelekee yule, naweza ukachukua alafu kumpelekea yule mwenye haki. Ijtinabul kufri ya pili. Ya tatu, Husnu. Husnu ani taghyiri. Hisnu, ni hisnu. Hisnu kwa swadi
Yes.
hisnu ani taghyiri, ani taghyiri, taghyiri. Haya maelezo nilikuwa nasema haya kuangalia usije ukala cha kwako. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Adabu Hasan al-Basri. Adabu Hasan al-Basri, kitabu kizuri hicho, kinamzungumzia Hasan al-Basri, yani mwenendo wake wa ucha Mungu na nini na muongozo wake ulikuwaje duniani. Basi ukisoma utakuta hivyo. Wale wacha Mungu walikuwa wanaogopa sana kula haki ya mtu mwingine. Kula haki ya mtu mwingine maana yake sio kudhulumu mtu. Unajua huyu ndio mstahiki kuliko mimi, basi apewe ile. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Huo ndio uadilifu.
Shekhe ile ghaini na sakna
Taghyir
husn ani taghlil.
ani taghyiri an-ni'mati, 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 husnu ani taghyiri an-ni'mati ni kinga, ni kinga, ni kinga. Hisnu, kinga. Ani taghyiri inayoziwia kubadilishwa au kubadilika. An-ni'ma, neema. Hisnu ni kinga. Katika faida ya kushukuru ni kinga. Umejiwekea kinga ni taghyiri an-ni'ma, kubadilishwa neema. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru. Watu wanapoacha kushukuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazibadilisha neema, sio kuzizuia, zinabadilishwa. Kwa hiyo mlikuwa mpate mvua ya baraka, mnapata mvua ya nakama ile kutokumshukuru Mwenyezi Mungu. Na mfano wake ndio kisa cha yule mama wa watoto 9. Ilibadilishwa kuzaa lizaa. Tupo au hatupo? Tupo. Ya nne, thamaratu, thamaratu, thamaratu alghina, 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 alghina. Thamaratul ghina ni tunda la nini? Ni tunda la kutosheka au tunda la utajiri. Tunda la kutosheka au tunda la utajiri. Ukiwa ni tajiri, ule utajiri wako matunda yake ni kushukuru. Na kila mmoja kati yetu hapa ni tajiri. Tunatofautiana tu utajiri. Hakuna aliye tajiri kabisa, kila mmoja ni tajiri. Kama una mali una watoto, kama una watoto una siha, kama una siha una ibada nzuri, kama hivyo. Kuna mtu ana mali mengi duniani, lakini kwa siku hawezi kusoma Qur'an. Wewe ni tajiri kwake.
Na kila tajiri ni maskini. Sababu hata Bei Bazari pale ananisubiri mimi pale. Karibu mzee. Ni tajiri ni wakati huu. Tunazigiana tu tajiri. Thamaratul ghina, kushukuru ni tunda la utajiri au ni tunda la kutosheka. Ya tano ni kama ibada ya ibada. Kuna kitu kinaitwa ibadatul ibada, ibada ya ibada. Ibada ya ibada nini? Ni kudumu. Kudumu. Ukiwa na jambo lako zuri ukadumu, basi kule kudumu kule ndio ibada ile ibada yako. Ndio kama vile kuna dhambu dhambi, kuna dhambu dhambi, kuna dhambi ya dhambi. Si nawachanganya. Sheikh Abdalla, bora huko.
Natafuta jinsi ya kuandika, sijaiandika hiyo vizuri.
Hii ni mifano, sio faida katika hizi. Sio faida. Hapa tunasema ni tunda la una wema, matunda ya wema ni kushukuru. Kuna ibada ya ibada. Kusali unasali, lakini unadumu. Kule kudumu kwako kule ndio afdal ibadati adwamuha wa in qala. Ubora wa ibada, ubora wa ibada ni kudumu, hata kama unafanya ndogo. Sasa kuna dhambi dhambi, kuna dhambi ya dhambi. Dhambi ya dhambi ni mtu kufanya dhambi, baada ya kulifanya dhambi ukaenda kulihadithia. Kule kuhadithia ni dhambi ya ile dhambi. Sijui nimeelewa? Umechomoka na kamchuchu, umeenda huko umepiga nyoka kafa. Nishapitia yule. Wewe ndio anakuhangaisha. Yule mbona ni maji baridi tu. Hii kuhadithia hii ni dhambi ya ile dhambi.
Tunaweza tukasema ni dhambi baada ya dhambi.
Ni dhambi ya dhambi. Anasema ni dhambi baada ya dhambi ni sawa. Faida ya tano ya kushukuru, amalul qalbi. Amalul qalbi. Na ndio kile kitabu chetu kimeandikwa Amalul Qulub.
Shekhe, mimi naomba hapa parudia tena katika dhambu na
Wapi? Dhambi ya dhambi. Ndio.
hii inaitwa dhambu dhambi.
Inaitwa dhambu dhambi.
Ndio ya nne hiyo.
Hii ilikuwa natoa mifano. Ile ya nne ni thamaratul ghina. Kushukuru ni tunda la kutosheka, au kushukuru ni tunda la utajiri. Ukiwa ni mtajiri, yani ukiwa una neema Mwenyezi Mungu ni tajiri. Sasa ule utajiri wako ule una tunda lake. Tunda ni kushukuru. Na
Ya tano
kwa hiyo hapo ulipokuwa unasema dhambi dhambi, nilikuwa nasherehesha hiyo ya nne. Mzaidi hujaelewa wapi?
Inshallah.
Na nimesema vitu viwili, nimesema kuna ibada ya ibada.
Naam.
Ibada ya ibada ni kudumu. Ya tano, amalul qalbi, tumeshaandika hiyo. Kushukuru ni ibada ya nini? Ya moyo. Ziko zile ibada za moyo. Ziko zile ibada za moyo ambazo hizo ndio zinaitwa nguzo za Uislamu za ndani. Uislamu una nguzo mara mbili. Uislamu una nguzo za nje na Uislamu una nguzo za ndani. Sheikh Musa kule, imamu wetu kule kwenye chaneli yetu ya YouTube alishazieleza zile, ukiingia kule utazikuta hizo. Na tulipokuwa kwa marehemu Mzee Kasim Kambarage, Mungu amrehemu na mghafirie madhambi yake, amlaze peponi, tulizipata kuzisema hizo kule. Uislamu una nguzo za nje na una nguzo za ndani. Nguzo za nje ni hizi: shahada an la ilaha illallah, anna Muhammadan rasulullah, iqamu sala. Hizi ni nguzo za nje. Sasa kuna nguzo za ndani.
Moja kati ya nguzo za ndani za Uislamu ni ile amali za moyo. Thamaratu amalul qalbi, ni amali ya moyo. Kwa hiyo ukisikia mtu anatamka hapa shukrani kwa mdomo haitoshi, mpaka nayo akili kwa ulimi, kama tulivyosema kule. Ya sita inataka kufanana na hiyo lakini iko tofauti kidogo. Ya sita ni ibadatu albadani, ibadatu albadani kullihi. Hizi ninazosoma ni kwenye vile vitabu vile. Kwa hiyo ukivipata vile na zaidi ya vile utazikuta zimeelezwa mle. Hiki kitabu kimeeleza 2, hiki kitabu kimeeleza 5, hiki kimeeleza hivi. Ibadatu badani kullihi, kushukuru ni ibada ya mwili wote. Na ndio maana tulisoma kule mwanzo, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulimi, kwa moyo na kwa nini? Na kwa viungo vyako. Kwa kama mtu anashukuru lakini hasali, hujashukuru kwa viungo. Ibada badani kullihi, ibada ya mwili wote. Ya saba, faida ya saba, ziyadatu aljazai, ziyadatu aljazai, ziada ya malipo, nyongeza ya malipo. Yaani wakitokea watu wawili wote hawa wanasali hawa. Huyu akitaka kushika udhu anaswaki, anashika udhu, anaomba dua baada ya udhu, anapata tahiyatul masjidi, anapata kablia, anaswali fardhi, fanya miradi, anafanya baadia. Lakini akawa huyu ni mchache wa kushukuru, na huyu mwingine anafanya vile vile, ni wanafanya ibada hawa, huyu mmoja anamzidi huyu, sababu Mungu alishasema la in shakartum, ndo kanuni. Kwa hiyo wale watu ambao wamefunga lakini wachache wa kushukuru. Unaweza kuwa umefunga lakini mchache sana wa kushukuru. Pamoja na kwamba kufunga pia ni kushukuru, kwa sababu as-sawm zakatul badani, saumu ni zaka ya mwili. Hapa tuko tunatoa zaka. Ukifunga umetoa zaka ya mwili wako. Swala zakatu zamani, swala ni zaka ya umri wako, ile miaka ile siku unazoishi, zaka yake ni swala. Kwa hiyo mtu akisali anatoa zaka. Hija zakatu safar, hija ni zakati ya safari, ile siku umekwenda Buseresere, umekwenda wapi, umekwenda wapi, zaka za hizo safari zako zote ni hija. Ndio safari kubwa hiyo unafanya. Umeona Uislamu, kila ukifanya kitu kinakuwa kina faida kede kede. Kwa hiyo ziada tujaza, wale ambao wana kanuni ya kushukuru wana ziada. Tulitoa mfano ambao huwa napenda kutoa mifano hii kwa sababu inatubamba sana. Jimai, umemaliza jimai wewe ukashukuru, mkeo akushukuru, mmezidiana malipo hapo. Hapa malipo mmezidiana, umezidi. Au yeye alikushukuru, mume wangu nakushukuru, nikiria haja fanya hivi, Mwenyezi Mungu akusikie madhambi wewe na wewe ukabakia tusema amina, hukushukuru kakuzidi. Sheikh Duba, mbona unacheka? Huwa itokeaje? Imamu Raudha, mbona unacheka? Kuna nini?
Acheka tuna bila atushukuru.
Kwa nini ushukuru na umepewa kizuri? Si kitu ungenyimwa singekasirika. Sasa umepewa, sinatakiwa uonekane kufurahika kwako. Lazima yawepo maneno ya namna hiyo.
Au unashukuriwa afu unasema poa.
Bado hapo. Na yeye ndio wanaume tuko hivyo sana.
Hata mkeo ukimletea nguo, mume wangu nakushukuru, sema haina tabu. Lete maneno mazuri ya kukubali shukrani. Au unashukuru unasema hapo bado nitakufanyia mpaka. Shukuru kwanza hii. Hiyo kujiproud hiyo, maana wanaume tuna shida ya majumba, tuna shida kweli. Yaani inaonekana kama eti wanawake ndio watu ambao eti ndio watu wenye dhiki dhiki kwenye ndoa. Kwenye ndoa hakuna mwenye dhiki. Hunna libasu lakum wa antum, daraja moja tu. Tutofautiana kwenye taa, lakini kwenye ndoa hapa daraja moja tu. Kwa ni lazima kushukuru. Na yuko mtu mmoja alizozana na mke wake katika visa. Kilichosaidia ni atabasumu wa shukuru. Kilichosaidia kurudisha ndoa ni tabasamu. Tabasamu huwa inarudisha ndoa vizuri. Sio unakaa unanuna nuna tu. Jichekeshe chekeshe. Kama hutaki kucheka jichekeshe chekeshe. Ndio vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faqra'u al-Qur'ana wabku wa in lam tabku fatabaku. Someni Qur'ani na mlie. Kama hamwezi kulia basi jilizeni.
Msalie Mtume.
Kama huwezi kulia basi ujilize. Kwa hiyo ziada tujaza iko hivyo.
Ya kujiliza itakuwa sio unafiki.
Shekhe,
Na
Kujiliza itakuwa sio unafiki.
si uko peke yako na Mungu wako.
naam.
Yaani nini bana Mungu bana. Hivyo kama machozi yatoki. Uishia hata hivyo, hii Qur'ani kiyama itakuja hii kuni baba mimi. Uishie hivyo. Lakini sio tunasoma Qur'ani afu unaona ni kitu cha kawaida tu. Qur'ani ni kitu kigumu. Kwanza Qur'ani ukisoma wakati unaenda kufanya maasi, Qur'ani wewe inakubeba na mabaya sana. Wewe vipi wewe? Yaani unafanya mimi eti ni kama gazeti. Fata hayo. Nakwambia kusoma kitabu kinaitwa Qutul Qulub. Nasema nakwambia. Kwa ziara tujazae mwezi wa Ramadhani mkeo kakupa kikombe cha rangi, kikombe cha uji. Ashukuru. Usikae tu. Yaani unajua nikiikosa hii, mapenzi yangu sio itakuwa hapa, nashukuru kwanza. Ya nane.
Shekhe, kwa mfano nataka kufahamu.
Ndio.
Kwa mfano umeingia msikitini, unaanza tahiyatul masjid, unakuja qablia, halafu hii inaiweka shukura, kusali rak'atain sunnat shukura.
Ndio. Naam. Ndio. Kushukuru kwa hakuna rakaa ni kusujudu.
Na
Ni kusujudu. Kushukuru hakuna rakaa. Hakuna rakaa za sunna ya kushukuru. Kushukuru ni kusujudu tu sijida moja. Jamani tuko pamoja? Leo muda ni mfupi sana kwa sababu makamu mwenyekiti ameshasema na mimi jana mwenyekiti ananiambia kwamba bwana kesho ishia na nusu. Ndio leo uko naangalia angalia sana. Na mifano stoi wala visa, maana nilisema tukienda hivi ndio tunakwenda vizuri. Kuna visa hapo lakini sivitoi kwa sababu ya nane.
Je, kabla ya
Na
hapo naomba niulize.
ndio.
Katika kwa mfano labda umefanikisha jambo fulani, huwezi ukasali rakaa mbili kuishukuru?
Ndio. Rakaa mbili hazina kushukuru. Unaweza ukaswali rakaa mbili sunnati lillah.
Sunnat.
Lillahi. Unaweza. Lakini kwenye kushukuru unakwenda tu chini unapomoka unashukuru. Na wanasema ni vizuri wakati umesujudu ile sijida usome ile Allahumma laka sajadtu wa bika amantu walaka aslamtu, alafu sajada walaka tawakkaltu, alafu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu. Hiyo maneno wanasema ni mazuri sana, hata unaposujudi sijda tilawa basi yale kama hakuna kuchelewa, kama unaona hujachelewa kwenye mahala. Sababu kuna mwingine anasoma Qur'an usiku na ni wakati wa kimbizana daku, basi unaweza kusujudu tu ili subhana rabbiyal ala bihamdi kanani. Lakini vizuri ukasoma hiyo. Ukisoma yale maneno yale huwa yanakuwa na kitu fulani unafanya. Kuna kitu huwa kinatokea. Hiyo sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa samaa wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi Tabarakallahu. Kuna kitu huwa kinatokea pale wakati ukisema maneno, sio somo letu hilo. Ya nane
Shekhe, mimi naomba kufahamu hapa.
na ndio
Sasa hapa kwa mfano nimeingia mkaa hapa, naleta sijidati shukra kwamba hapa nasema Allah
hivyo
subuhu qudusu rabbul malaikati waruh allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulika quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah.
Hata ni sawa,
Natosha.
inatosha.
Amina. Asante.
Hapo kuna kitu kinafanyika ukifanya hivyo. Kuna baadhi ya wanyama, kuna baadhi ya viumbe nao kusujudu. Hayo maneno ukiyasema kwenye sijida, hata sijida ya swala ya kawaida ambayo unaswali peke yako, isiwe imamu tena akatuletea kusujudu kusema hiyo, itetea ishe tunakumuta viboko. Imamu ambaye anafanya tatwil bila kuridhiwa na maamuma wake wana haki ya kumzuia kuswalisha. Maamuma akina maamuma wana haki msikitini. Ya nane, nisfu kwa swali, nisfu al-iman, nisfu al-iman, nisfu al-iman ni nusu ya imani. Maana yake ni nini? Maana yake unapewa malipo sawa sawa na yule ambaye anaomba imani yake isiharibike. Maana tumeambiwa ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi mlioamini aminini. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasuli. Ni aya hiyo nafikiria. Sheikh, ni aya hiyo. Sasa inakujaje hiyo amri? Ya ayyuhalladhina amanu aminu. Tungetoa ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ya ayyuhalladhina amanu sallu, ya ayyuhalladhina amanu aminu, enyi mlioamini aminini. Ni kulinda imani, inatakiwa ilindwe. Hapo ni ulinzi.
Unasema unapewa malipo na
Unapewa malipo, yani ni nusu ya imani. Maana yake ni kwamba unapewa malipo sawasawa ya mtu ambaye anailinda imani yake. Unajua imani hulindwa. Na hizi ni aya, tukifika miaka mingine tutazungumzia hiyo imani na jinsi ya kuilinda. Moja kati ya kulinda imani ni kujilazimisha na ibada fulani. Ile ilzamu, ile kujilazimisha na ibada fulani ni katika kulinda imani yako. Sasa unapewa kama mtu ambaye malipo ya mtu ambaye analinda nusu ya imani. Sababu tukisema imani inabebwa na vitu viwili, inabebwa na sabru na nini? Sabru na nini? Na shukuru. Kwa hiyo unapewa malipo hayo. Ya tisa, a'ta'u asharafi, a'ta'u sharafi, a'ta'u sharafi. Sheikh Fatah tutafsiria ata'u kupata utukufu. Sheikh Ali, ata'u sharafi
Kupewa utukufu.
na upewe utukufu.
Kupewa utukufu ni msingi.
Sawa. Sheikh Musa
Haijanikalia vizuri bwana.
na
Haijanikalia vizuri.
haijakalia vizuri. Sadaba ata'u sharafi.
Na mimi kama Sheikh Musa.
Sheikh Umar Imamu wa Ghazali, ata'u sharafi.
Atau sharaf.
Na Chelewa Sheikh Ahmad. Tunu bora, tunu. Kwenye ibada hizi viko vitu ambavyo Mwenyezi Mungu akifanyiwa huwa anaona umemfanyia bora. Ata'u sharafi. Yaani unaposhukuru Mwenyezi Mungu huwa anaona umefanya kitu kitukufu sana. Yaani ata, umetoa kumpa Mwenyezi Mungu kitu kizuri, kitu kitukufu. Ile Mwenyezi Mungu anasema la in shakartu, la in shakartu la a. Sababu kushukuru ni kitu kitukufu sana kwa Mwenyezi Mungu. Ukifanya Mwenyezi Mungu anafurahi sana. Kwa hiyo ata sharafi ni tunu, yani ni kitu tunu ulichotoa kumpa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaona hata mtu tu. Yaani mtu eti amekupa kitu alafu eti umeminya. Unajisikiaje? Unajisikia ovyo? Sasa najisikia ovyo. Mtu anakupa kitu. Nachukua. Alafu anaenda zake kimya kimya tu. Ilitokea hiyo wakati wa Mtume Muhammad, jamaa akapewa kitu hapo akajiondokea. Mtume sasa, rudi wewe, rudi hapa. Mkabidhi huyu jamaa, akamkabidhi. Mpe tena, akapewa. Mpaka yule bwana alishukuru. Akamwambia ndio hiyo. Unapewa tu na minya shehe. Kwa Mwenyezi Mungu anapenda watu wamshukuru. Na ndiyo maana tukirudi nyuma kule, moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Shakuru. Unafanya kitu katika majina yake Mwenyezi Mungu kajipamba na hilo jina Shakuru. Unafanya kitendo ambacho Mwenyezi Mungu anafanyia ibada yake waja wake. Inna Allaha shakirun. Mwenyezi Mungu naye huwa anatushukuru sisi. Tukifanya kama hivi tuko hapa darasani, Mungu anatushukuru. Kwa hiyo ukifanya Mungu anaona umetoa ataa sharafi. Nimeeleweka hapo? Haya. Na muda umeisha. Niliambiwa mpaka na nusu na nusu. Na Sheikh anasema tuongeze. Tumalizie tuongeze.
Ongeza.
Tukimaliza bado ziko nyingi hizi. Ziko 27. Anasema tuongeze haya. Tuongeze. Mwenyekiti sio mimi eh? Muda wako amepatikana mwenye kula.
Muda unatosha robo saa sisi.
Roho haya inatosha haya. Ya 10, dhikru. Dhikru kulli hali. Kulli hali. Dhikru kulli hali. Sheikh, msomaji wa Qur'an, wewe tafsiri yake dhikru kulli hali. Na
Utaji wa kila namna.
utaji wa kila namna. Na Sheikh Fatuma, dhikru kulli hali,
Utaji wa kila hali.
wa kila hali. Na Sheikh Robo, dhikru kulli hali. Sheikh Robo ni wewe, hapana mwingine.
Shekhe, hapana.
Na
Dhikru kulli hali yani.
mpenzi mwenzako wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujaribu
Kushukuru kwa kila jambo.
kushukuru kwa kila jambo. Ni sawa. Kila mmoja achukue tafsiri yake ili mradi uelewe. Ukiwa una kanuni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, yani hata kama umekaa zako tu hivi, Mwenyezi Mungu anasema muandikeni kwenye dhikri huyo. Si nimeeleweka eh? Hapo mmeshanielewa mjanielewa? Dhikri kuli hali, yani unapewa malipo wewe kama vile unamtaja Mwenyezi Mungu kwenye kila hali, kwenye zama zozote. Ukiwa una kanuni ya kuwa unashukuru watu, unamshukuru Mwenyezi Mungu, unafanya hivi. Ukiwa una kanuni ya kufanya ibada ya kushukuru shukuru hii, Mwenyezi Mungu anakuandikia kwenye ibada tu wewe. Ni kama kwa mfano mtu ambaye ana kanuni ya kusoma Qur'an akapata dharura ya jambo hakusoma Qur'an, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anamwandikia kama kasoma. Ndio kanuni hiyo, na ndio uzuri wa kudumu na ibada. Ukiwa unadumu na ibada ikatokea dharura, una kanuni ya kuswali kabla na baadia, una kanuni yako huwa uziachi, na ukiziacha unafidia kitu kingine. Basi ikitokea dharura hujaswali, Mwenyezi Mungu anamwambia mwandikieni huyo kaswali kabla unajua. Kwa hiyo ukiwa na kanuni ya kushukuru, ukiwa na kanuni ya kushukuru, hata kama umelala usingizi unaandikiwa kwenye miradi, napewa thawabu zinapita tu. Kwa si ibada ndogo, na ndio maana kule tulisema ni ibada ya mitume hiyo. Innahu kana abdan shakura, innahu kana. Basi mlisikia nimefukuzwa. Kwa hiyo sasa mkimaliza mazungumzo yenu mtaomba dua vizuri, dua ikaja mwisho ili tupate baraka yote itakayofanyika.